Diwani kata ya Chanika wilaya ya Handeni Abdallah Chihumpu aliyeshtakiwa na kufikishwa mahakama ya wilaya ya Handeni na mfanyabiashara Stanley Lyakundi akimtuhumu kumdhalilisha kwa tuhuma ya kuchukua na kuiba eneo la wazi la shule ya msingi Chanika leo Aprili 22 amefikishwa tena mahakamani. Akizungumza mara baada ya kuahirishwa kwa shauri hilo ambalo kwa mara ya kwanza lilitajwa Machi 20 mwaka huu katika mahakama ya wilaya ya Handeni, mwanasheria wa upande wa mlalamikaji Tumwesigwe Kato leo Jumatatu Aprili 22, 2024 ameomba mahakama kuahirisha kesi hiyo baada ya hakimu anayetakiwa kuisikiliza kutokuwepo.
Kuomba tarehe ya mbele ni kwa sababu mheshimiwa aliyekuwa anatakiwa kusikiliza shauri hili hakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuombe tarehe nyingine ambayo yeye mwenyewe akiwepo atakuja kuendelea na shauri hili. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kusubiri, tuendelee kuwa na subira, tuiachie mahakama ifanye kazi yake. Tukirudi itakapokuwa shauri limefikia mwisho kwa hatua yoyote ile ambayo itakuwa imefikia mwisho, tutaweza kujuzana au kuona ni kipi kimejiri kwenye kesi hii. Tuiachie mahakama iweze kufanya kazi yake, na Mungu akisaidia, itakapokuwa limeisha, tutakutana hapa tutazungumza kuhusiana na kilichojiri.
Mwanasheria wa upande wa mlalamikiwa Baraka Lusewa amesema amekubaliana na maombi ya upande wa pili kuhusu kuahirishwa kwa kesi hiyo, ila sheria za mahakama zinaelekeza pindi majibizano yanapokamilika shauri linatakiwa kupangwa kwa ajili ya kusikilizwa, hivyo kuomba hilo lifanyike haraka.
Rules za defamations kama ambavyo nilikuwa nimezitaja mahakamani zinaelekeza kwamba once so pindi pia pleadings zimekamilika, pleadings ni majibizano, majibizano yanapokuwa yamekamilika then shauri lipangwe kwa ajili ya kusikiliza. Imekuwa nilidhani mheshimiwa ambaye anatusikiliza ndio trial magistrate, kwa maana ndio hakimu mwenye faili hilo, na kwamba tupangie tarehe ya kusikiliza, lakini yeye alisema kuja kuahirisha. Hakimu mwenye shauri amesafiri, hayupo kwenye kituo kwa kikazi, so tumepangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo tarehe hiyo, baada ya hapo sasa ndio tutapanga lini tunakuja kusikiliza shauri hilo.
Hakimu mkazi mahakama ya wilaya Handeni Veronica Siao aliahirisha shtaka hilo hadi Mei 17, 2024 ambapo kesi hiyo itatajwa tena kutokana na hakimu wa kusikiliza kesi hiyo Munga Sabuni kutokuwepo mahakamani hapo. Kwenye shauri hilo, mlalamikaji mfanyabiashara Stanley Lyakundi anadai fidia ya shilingi milioni 150 au kuombwa msamaha na mlalamikiwa Abdallah Chihumpu ambaye ni diwani wa kata ya Chanika kwa tuhuma ya kutolewa maneno yanayodaiwa kuwa na udhalilishaji kwenye mkutano wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah wa kusikiliza kero za wananchi kilichofanyika Februari mwaka huu.
Kutoka hapa mahakama ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.